Mwanasheria Aisha Muammar Gaddafi ambaye amewahi kufanya kazi na Saddam Hussein, lakini mrembo Aisha amekuwa afisa usalama mkubwa sana ndani ya Libya. Kwa sasa anaishi kama malaika huko katika taifa la kifalme huko Oman. Mnamo mwaka 2012 Umoja wa Ulaya ulimwekea vikwazo na katazo la kuto kusafiri, kwa maana alipigwa marufuku ya yeye na familia yake kutoka nje ya Oman. Mrembo Aisha yeye na familia yake wamepewa hifadhi kwa sharti la kutojihusisha na masuala ya kisiasa au harakati za aina yoyote ile. Mwanasheria huyu ni mtoto mpendwa wa Kanal Muammar Gaddafi na alipata kuzaliwa mwaka 1976 akiwa mtoto wa tano wa Kanal Gaddafi. Ni mtoto wa kibiolojia kulingana na taarifa husika. Kama hujanielewa, ni kwamba baada ya majeshi ya dunia kulizunguka jiji la Tripoli, Aisha na mama yake Sofia pamoja na kaka zake wawili walipoteza matumaini ya kuishi katika taifa walikozaliwa. Walikuwa hawana chaguo lingine zaidi ya kuangalia namna gani wanaweza kuokoa maisha yao, maana waliokuwa wametumwa kumwondoa Gaddafi walikuwa wametumwa kuua na sio vinginevyo. Kama hiyo haitoshi, mnamo tarehe 30 Agosti 2011 walivuka mpaka wakiwa na mama yao mzazi Safia Muammar Gaddafi, Hannibal Muammar Gaddafi na dada mtu Aisha akiwa na ujauzito wa miezi 9 ambaye zilikuwa zimebaki siku chache tu ajifungue. Kwa ujumla wao wote hawa waliondoka huku wakiacha Libya na wakamoto na kumwachia hayati Kanal Gaddafi na kaka yao Saif al-Islam wakipambana na yale ambayo vyombo vya magharibi kama CNN na BBC waliyaita majeshi ya dunia. Majeshi haya bwana huwa hayana shukurani, na wakati mwingine pesa sio kitu chochote, na katika hii dunia wakati mwingine mwogope sana mwanadamu. Gaddafi aliipenda Afrika, lakini taratibu familia yake inaanza kupotea na kusambaratika, huku upande wa pili laana bado inawatafuna wa Libya. Kama hujanielewa, wakati Gaddafi anashambuliwa kulikuwa na ukimya wa hali ya juu. Hali ilikuwa mbaya sana ndani ya Libya. Utawala wa miaka 42 ulikuwa upo ukingoni. Jahazi lilikuwa linazama, mabomu ya kirindima. Wakubwa walikuwa wameamua, yani sijui aliwakosea nini mzee Gaddafi. Wale walioitwa wa ya familia tajiri kulingana na World Human Records kwa wakati huo.
Lakini sio kwa sasa, maana familia ya Gaddafi ilikuwa inakadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 200. Sema tu ni kwamba binadamu huwa wanasahau sana. Rais wa Ufaransa kwa wakati huo Nicolas aliwahi kupewa pesa nyingi na Gaddafi, pesa ambayo ilimsaidia kuingia madarakani mwaka 2007. Japo jambo hilo amelipinga mwaka 2020. Hata hivyo, Gaddafi kawasaidia wengi sana, ikiwemo Saudi Arabia, kipindi ambacho taifa hilo lipo katika mkwamo mkubwa wa kiuchumi, bado hawajawa imara kama walivyo leo. Kama hujanielewa ni kwamba wakati walaunga majambazi wengi wakubwa wa malighafi za Afrika, watoto wa mtaani, Al-Qaeda na NATO, pamoja na makundi ya kigaidi ambayo yalitengenezwa na Marekani na mataifa ya Kiarabu yalipovamia Libya pasipokuwa na sababu zozote zile zaidi ya kuyasaka mafuta ya Libya pamoja na akiba kubwa ya dhahabu na almasi ambayo mwamba Gaddafi alikuwa nayo. Maana mpaka mwaka 2011 Gaddafi alikuwa na tani 247 ya dhahabu na almasi. Basi ni vyema ukaujua ukweli juu ya kile kilichotokea Libya. Waandishi wengi na wachambuzi wengi wamekuwa wakishindwa kuongea ukweli wa kile kilichotokea. Japo hata hivyo, kuwa Mwafrika utaandikwa na Waafrika wenyewe. Afrika imedanganywa, dunia imedanganywa juu ya kile kilichotokea Libya na Iraq. Ongozana nami katika kujikomboa kifikra, upate chakula cha ubongo japo kwa uchache tu. Ila makala hii ikawe chachu ya wewe msomaji kwenda kusoma zaidi kupitia uchambuzi huu wa kile kilichotokea Libya. Historia ya Afrika inapaswa kuandikwa na Waafrika wenyewe, ila cha kushangaza tumekuwa watumwa wa wazungu. Watuambie juu ya Afrika bila kujua ajenda yao ni nini juu yetu. Ayesh Muammar Gaddafi au Aisha Muammar Gaddafi, mtoto huyu mpendwa na aliyekuwa mshauri mkubwa wa serikali ya Tripoli. Ikumbukwe tu ya kwamba mwanadada Aisha aliwahi pia kusimamia kesi ya Saddam Hussein akiwa anaandamwa na Marekani na washirika wake. Aisha kuanzia tarehe 24 Julai 2009 aliwahi kuteuliwa na UN, United Nations, kama balozi wa HIV or AIDS, lakini amewahi kuteuliwa na Jumuiya ya Umoja wa Bara la Ulaya AU kama balozi wa kutetea haki za wanawake Libya na duniani kwa ujumla. Aisha alikuwepo katika jopo la wanasheria waliokuwa wakijaribu kumnasua Saddam Hussein kutoka kwenye mtego wa panya uliotegwa na Marekani na washirika wake. Aisha Gaddafi au Ayesha Gaddafi pia akiwa katika ubora wake amewahi kufanya kazi na Umoja wa Kimataifa kama balozi wa Goodwill kwa muda wa miaka 3 mpaka pale alipovuliwa ubalozi huo baada ya kukutwa na hatia ya kushiriki katika vuguvugu la mabadiliko kwa kuhamasisha mauaji ya raia wasio na hatia nchini Libya. Hivyo alivuliwa cheo hicho mwaka 2011. Kama hiyo haitoshi, wazungu wana msemo unaosema hakuna adui wa kudumu na hakuna rafiki wa kudumu, bali wana maslahi ya kudumu. Aisha alikuwa rafiki yao mkubwa, lakini walikuja wakamuulia watoto wake, baba yake na kaka zake wengi na kumwekea vikwazo vya kiuchumi juu. Hapa ndipo unapokuja kugundua kwamba maisha hayana mwenyewe na hakuna anayepanga kesho, maana mwenye mamlaka ya kuamua kesho ni Mungu Baba peke yake. Aisha Gaddafi tangu mwaka 2011 alikuwa anatafutwa na Umoja wa Kimataifa kwa kuhusika na mauaji yaliyotokea Libya, lakini zote hizo ni figisu. Figisu za Marekani na washirika wake katika kupotosha ukweli kwamba Gaddafi na familia yake walikuwa ni mashetani na wakandamizaji, waminyaji wa uhuru wa kujieleza kwa wananchi.